Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina naitwa Florence Simon au Mama Mary. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kumponya mwanangu. Mwanangu alipata ajali ya kuungua na maji ya moto. Aliugua mgongoni, aliungua kwenye kifua na mkononi. Haikuwa kazi rahisi kama mama, lakini nao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu alipona kwa muda mfupi sana. Asante.
Ukisema mwanao anafikiri huyu Mary, njoo. Njoo Mary.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tekela Erasto, nimeokoka na mpenda Yesu. Maombi ya jana, yaani kwa kweli nimefurahi. Yaani nilisikia kwenye mishipa humu kama moto unawaka, yaani nilijishtukia tu, sijui kinachoendelea. Yaani nikuja kuzinduka niko kule, anazidi kuniokoa. Kuna kipindi tena maombi yalikuwa ya hivi hivi, na penyewe nilifunguliwa, yaani nazidi kufunguliwa tu. Mungu wa mahali hapa anaponya jamani. Yaani nashukuru sana, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Asante.
Sema mtu wa Mungu. Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Maana mimi sijaajiriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Neema Charles. Natokea zoni ya mji wa Daudi. Zamani nilikuwa nasali zoni ya Kigosi. Naenda kukaa huko. Nasalia zoni ya mji wa
Mji wa Daudi uko wapi? Ah, umehamia Mwenda Kulima.
Napenda kumshukuru Mungu. Wiki iliyopita ilikuwa siku ya Jumatano. Mama nikampigia simu akasema mimi naumwa. Nikamwambia mama uko wapi? Nimeshahama Shinyanga, niko Manzese Mgera. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Mimi naumwa sana, yaani ni bahati kama kanikuta mimi, yaani nakufa
Nani huyo aliyesema?
mama yangu. Nikamwambia mama, hutakufa bali utaishi. Alikuwa analia sana kwenye simu. Na mimi nikaendelea kumwomba Mungu, sikuenda. Nikamwambia mama, sijali, mimi niko mbali, sina nauli kwanza ya kufika huko. Mungu atakuponya. Kanyamaza hivyo. Jumapili, Jumamosi nampigia simu, analia tu, anasema yaani naona kichefuchefu, kifua kinabana, kupumua nashindwa, yaani hata kutapika nashindwa, ila naona kichefuchefu. Nikamwambia ilikuwa saa 2 Jumamosi, nikamwambia leo usiku wa leo lazima utapika yaliyomo, na bado nikamtumia SMS mtu wa Mungu. Hakunijibu nini, nikaamini bado mtu wa Mungu nimeshamjua. Yaani akinyamaza wewe pokea uzima. Kinyamaza wewe pokea uzima, hata kama hakujibu vibaya wewe pokea uzima, sema amina.
Asijibuka vibaya.
Sema yaani hapo nikaamini. Jumapili kaleta picha.
Na mama akanitamkia maneno mabaya, nikamwambia mama, muombe Mungu msamaha akusamehe, mimi siwezi kukusamehe. Mungu kamsamehe. Na mimi akaniambia, mwanangu, mimi nisamehe. Nikamwambia mimi nimeshakusamehe tangi yako. Naona sisi changamoto za kuolewa hizi jamani, sio tunakasirika, tunawatamkia maneno mabaya watoto wetu. Mimi na roho nzuri kweli kwa kupitia mtu wa Mungu hapa. Ndio maana sasa hivi walioko huko wote wamekaa pembeni, mimi nikaacha mambo yangu nikaja kukaa ili nishughulike na mama. Anataka kukojoa, unaleta ndoo, anakojoa hiyo jana na juzi, unakojoa, unamjali, unataka uji umpe nini, maji ya kuoga.
Acha kabisa.
Lakini leo ninashukuru sana. Ukiniona rukaruka hapa ujue nina furaha sana. Mungu wa hapa sio kuchezea. Mungu wa hapa anaponya, ukiamini anaponya.
Huwa hawajui sasa.
Ukiamini anaponya. Huyu mama juzi alikuwa mbaya sana, lakini leo huyu hapa.
Amina mama.
Jamani, mtu wa Mungu barikiwe sana.
Na mimi pia.
Mbarikiwe tu na kanisa.
Na mimi nakubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Winifrida Pastori. Niko hapa mbele yenu na mbele za madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Kwanza kwenye familia yangu tumeamka wazima, tuko wazima kabisa. Ila kilichonileta hapa ni kutoa ushuhuda wa huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa anaumwa macho tangia mwezi wa 10 mwaka jana. Macho yalianza kubadilika na badilika. Wakawa anasema dada zake, mbona macho ya Irene yako tofauti? Na mimi nikawa nayaangalia, yalikuwa kama njano, sio njano. Baadaye kama miezi mitatu ikapita, akaanza kuyapikicha. Yaani akiyapikicha yanakuwa mekundu, yanakuwa mekundu. Akipikicha yanakuwa mekundu. Yaani ukimwambia ndiye anakazana mikono miwili miwili. Tumeenda, watu wakawa wananiambia weka dawa hii, weka dawa hii, ila roho mimi nakataa. Mara akaanza kuweka utando kwenye macho. Nikasema lakini haya sio macho ya kawaida. Wengine wananiambia hata kwangu alikuwa hivi, sasa hivi anavaa miwani. Sijui, nikasema kwangu hatavaa miwani. Nikasema hii ni mishale. Nikawa naomba usiku, naomba ile saa 9, baba akianza kuomba na mimi naomba. Baadaye nikasema nimpeleke madhabahuni aombewe. Kamleta hapa.